Kati ya mengi niliyoyataja, hii tumechukua sample moja.
Wakati mnaendelea, swala umeuliza huko live, wanauliza hiyo glasi unakunywa mara ngapi kwa siku?
Aha. Tuna mganga mkuu huyu hapa, mganga mkuu wa tiba asili.
Ni vijiko viwili tu, vijiko viwili tu vya chakula asubuhi saa 8 na saa 4 usiku. Vijiko viwili vya chakula. Usije ukanywa kikombe glasi nzima hii alafu ukaanza kuweseka, unaanza kusema tumekuletea matatizo.
Lakini mkumbuke kwamba hata yani unapokuwa umetumia hizi bidhaa, tuna imani kwamba chakula chako na chenyewe kinakuwa balanced. Michicha hii sijui nini, majani ya kunde. Mimi nyumbani kwangu nakula mchicha hivi, majani ya kunde hivi, sijui na mboga mboga zingine zote.
Matunda.
Watanzania tuache utamaduni wa kuamini kwamba ukila nyama ndio unaonekana wewe mtu muhimu sana huku duniani. Ndio unanielewa?
Yes.
Sasa
Tuache hii habari ya kuamini kwamba ukila ubwabwa na mapilau yakanukia huko ndio vitu muhimu sana. Tuna vitu muhimu ambavyo vinanyanyua silaha za askari wako mwilini ambavyo ni vya asili. Hizi mizizi mizizi hii, sijui magimbi, viazi, mboga za majani za aina yoyote, tuna matunda.
Yes.
Kaa wewe kula yale mengi, yani ya kutosha. Hata kama una wali basi uje umalizie baadaye, kwa sababu utakuwa ushatanguliza mambo huku. Utakula vijiko viwili tu utaondoka zako, na mwili wako utausikia huko tofauti. Kunywa maji mengi ya kutosha, utakuja kuniambia. Na kwa sababu tunakwenda na mkakati wa 2021, mtakuja kuelewa. Tutakuwa tunawapima watu, panda kwenye mzani tuambie, baada ya wiki mbili wewe utuone na sisi wenyewe tukoje. Hapo ndio tutakuwa na taifa ambalo haliogopi chochote kitakachokuja kwenye afya zetu, kwa sababu askari wa mwilini kwetu wamesimamisha silaha juu.
Mheshimiwa Waziri, kusisitiza tu hichi anachosema Mheshimiwa Waziri ili ieleweke vizuri, chakula vitu vyetu vya asili, si ndio?
Mheshimiwa Waziri,
Nyie wote mnajua quinini, si ndio? Drip unayopata mnayopigwa wakati ukiumwa malaria, si ndio? Lakini quinini inatengenezwa na miti, magome ya miti yanachukuliwa Tanga hapa, yanaenda nchi za nje, inakuja inatengenezwa sindano, inatengenezwa na drip, unakuja kudungwa hapa. Kwa maana hiyo ni nini? Hii miti ina madawa mengi ambayo ndio hayo wewe unakimbizana kwenda kununua vitamin kwenye maduka ya pharmacy, wakati vitamin yenyewe unayo bustanini kwako nyumbani. Ndicho anachosema Mheshimiwa Waziri.
Dakika mbili amalizie sasa hii ya kujifukiza, lakini tutakuwa tunawaita kila siku.
hii hapa ni birika.
Mimi hata kujifukiza, njooni tukajifukize. Muone.
Hii hapa ni birika. Unachemsha maji, mara nyingi tunatumia kuchemsha maji ya chai, lakini unaweza ukachemsha maji ya kujifukiza. Kuna namna mbili za namna unaweza ukafanya. Moja ya kununua mafuta tete kama haya ambayo yameshatengenezwa. Sasa ukinunua kama haya, unajaza maji kwenye kikombe chako au glasi, unaona inatoa mvuke. Sasa hii ukichukua haya mafuta tete matone mawili mpaka matatu, alafu unajifunga kitandio chako, unakuwa unapata ule mvuke. Ukishapata huo mvuke, mapafu yote yanafunguka.
Kwa muda gani?
Kwa kawaida tunatakiwa kwa muda wa dakika 3 mpaka
3 mpaka
5, isizidi hapo.
Zimefika ngapi?
ziko ngapi? Nani anahesabu?
Unaona, baada ya hapo basi unapata. Sasa mtu mwingine atauliza nifanye hivyo mara ngapi?
Wanauliza hiyo.
Mara nyingi tunawashauri ufanye mara mbili asubuhi na jioni, lakini kama hii kwa sababu ya watu wengi ambao wako kwenye kazi, kilimo na kadhalika. Lakini kama unaweza ukafanya mara tatu haina shida.
Njia za kutumia masufuria wanaotumia watu
Haina shida.
Si ndio maana hapa tumechemba hii tumesema ni
Inatosha. Wademo.
Haya, niekee na mimi nipige moja. Sawa. Unaniekea eh? Ndio. Haya, fanya mwaga hapo. Haya.
Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo ile ya sufuria inafaa, maana kuna upotoshaji kwamba ile inasababisha inaleta tatizo, pumzi zinabana zaidi.
Hapana. Hapana. Na nasema tutaendelea kuelimisha watu. Tutakuwa tunawaita, mtakuwa mnapeleka.
Kama mtu amejaribu hiyo akaona pumzi zinambana, ndio maana tunafufua mfumo mzima wataalamu wetu wa afya ambao ndio maana tuna simu za wataalamu wa afya mpaka kwa vijijini.
Mpaka akili imeongezeka.
Tunapoanza hii mission ya amsha amsha watu watumie. Tumemwelekeza, amefanya hivyo, akaona shida kidogo, anapiga tu au anabonyeza message tu anajibiwa. Ndio maana tumetoa mpaka simu zetu kwenye public. Unaona? Ni sawa tu na kwamba unaweza ukapewa labda dawa ya kwinini ikakufanya vibaya wakakubadilishia, si ndio? Yaani tusiyafanye mambo haya ni ajabu sana, azifu kule hospitali tukiendaga huwa mambo yanakwenda hivyo hivyo. Kuna mwingine anakunywa diclofenac anasema mimi inaniumiza tumbo, huu mpe paracetamol. Mwingine brufen sitaki. Mwingine anakuwa kabisa. Hebu ngoja nikupe mfano ndugu mwanahabari. Watu wasitie watu hofu hofu hofu. Mimi nawauliza hivi, malaria si ina dawa? Tena ina dawa nyingi na neti zipo, na tunapuuliza, kwani watu hawafi kwa malaria? Sasa kwani tunapenda kucomplicate vitu ili tuonekane sisi Afrika hatuwezi kufikiri, hatuwezi kufikiri. TB si ina dawa? Sasa aliyesema kwamba watu hawafi leo hawajafa kwa TB ni nani? Tukianza kutoa hapa takwimu za waliokufa kwa magonjwa mengine, tusitishe watu. Yaani hapa tusitishane, tuelimishane. Alafu tukubali kwamba sisi tuko salama, Mungu ametujali mpaka dakika hii. Mbona wewe uko salama? Mbona mwingine katangulia? Si ndio hivyo? Kila mtu anatoka kwa wakati yake, lakini sisi tuna silaha zetu za jadi kama hizi, tuzitumie ili watu wengi zaidi waendelee kuwa salama zaidi, kwa sababu hata ugonjwa wa pressure ukija, ukimkuta kwanza hauwezi kuja kwenye mtu mwenye kilo zake zinazoendana na urefu wake. Unakuja kwa sababu umepitiliza mambo fulani, ndio maana yanakufanya vibaya. Kwa hiyo tunategemea sana muhimili wa habari, tuelimishe jamii yetu. Taifa letu likiwa salama, hata nyinyi na wajukuu zenu na bibi zenu na babu zenu na wakwangu na wa mheshimiwa hapa na wa yule, wote tutakuwa salama. Lengo zile baraka za Mungu, tuishi miaka 70 kama tuna nguvu, tufike miaka 80 zitimie. Hazitatimia kwa muujiza, zinatimia kwa kufanya maandalizi. Ndugu wanahabari, mimi nawashukuru sana, muda wangu umekuwa mdogo. Tutakuwa na session na nyie nyingi, sio mwisho leo.
Tunachukua tahadhari kwa kunawa mikono, tunavaa barakoa. Hichi kipimo cha saizi ambacho kinasambaa mitandaoni kina ukweli cha kupima corona, kwamba wanapima kupitia njia ya haja kubwa?
Jamani, naomba tusikilizane. Nyinyi mtadanganywa, kila mtu atakuja na lake, kama unavyosema kurudi kwa mtume yule anayesema akikwambia yuko mashariki usisadiki. Wewe sadiki nitakavyovisema mimi hapa. Sawa?
Yes.
Hivi sivijui mimi. Yuko mashariki, amekuja kule leo, ameamka kule, wameshaenda kule. Mwingine atasema anakuja kuwachukua sasa hivi. Hapana, mimi ndio mwenye zamana, mimi ndio msemaji. Wengine wanaongezea follow watu kwenye mtandao.
Asante mheshimiwa.